Alafu wale ambao wanataka kujitosa katika ulingo wa kisiasa kwa kuwa viongozi mbalimbali katika maeneo mbalimbali, je, wanaelewa haswa ni nini wanaingia kufanya? Na vile vile kabisa labda tuzungumzie tu matamshi hayo ambayo tumeona pale. Je, unahisi kwamba wale viongozi wa OKA wanajipa uzito ambao hawana katika kusema kwamba lazima masharti fulani yakuwe ni kwenye kutekelezwa kabla tujiingize katika mkataba na mrengo fulani wa kisiasa?
Maswala mazuri hayo. Tuanze katika swala la vijana. Ningependa kusema hili na kwa kimombo, this is an unpopular opinion. Si ujana wala si uzee ambao unaleta uongozi. Uongozi ni hekima, uongozi ni tabia, uongozi ni maono. Na kwa kweli tumeona kuna vijana ambao wameingia ofisini na wamekuwa ni kero kubwa kwa nchi hii. Tumepigia kijana kama Sonko, tuseme kwa mfano, tulimpigia kwa sababu ujana wake ukatupeleka wapi? Wakati ule ule kuna wazee tumewapigia kura pia na tukawapa uongozi na kisha tukatokomea. Kwa hiyo tuseme kwamba ujana, kwa sababu wa ujana unafaa kupewa uongozi. Nadhani hilo ni swala la kutupotosha. Lazima tujiulize ni hekima, ni maono yapi na ni tabia zipi ambazo tunazitaka katika uongozi zipatikane kwa kijana, zipatikane kwa mzee, basi tufuate hayo. Na kwa hiyo hiyo, jambo ambalo Kenya hii inahitaji ni kwamba hatuna kitu ambayo inaitwa succession planning. Ukiangalia chama cha ODM kwa mfano, ni kijana yupi ambaye yuko miaka 25 anafuata nyayo za nani ili baada ya miaka 10 ama miaka 20 ataingia ofisini? Nasema hii kwa sababu nimesoma siasa za nchi mbili, siasa za Ujerumani na siasa za Uchina. Yule ambaye ni Rais Xi Jinping sasa hivi alianzia katika tuseme kiwango cha MCA katika chama, akafunzwa uongozi, akafuzu na akaendelea. Wakati alikuwa tayari kuwa rais, kulikuwa na wengine kama 20 wangekuwa rais kando na yeye. Sasa hivi Kenya hii tukisema wachana hata na urais, ugavana peke yake, hata UMCA, ni nani MCA ambaye amemshika mkono anamuonyesha njia za kupita ili kuongoza watu? Kenya ni nchi ambayo hata ukiangalia katika biashara, ni wanabiashara wangapi wameaga dunia kisha wanawe wameshindwa kufanya hizo biashara. Hatufikirii kwamba tunafaa kujenga uongozi ujao sasa hivi. Sidhani kwamba ni swali la vijana nafasi tu wapewe, la hasha. Ni vijana wawe na njia ya kuingia uongozini. Kama yule ambaye ni Barack Obama hangekuwa na chama cha Democratic Party, angekuwa rais wa Marekani kweli? La hasha, kwa sababu lazima kukue na escalator na namna ya kupanda ngazi, kiwango kimoja ukienda kwa kingine. Vijana wamenyimwa hicho, na hiyo ndio vijana wanafaa kupigania sasa hivi. Cha pili, muungano One Kenya Alliance. Kwa kweli ukimwangalia Jirongo mwenyewe kujisimamia kiti ni ngumu, hawezi. Ukimwangalia yule ambaye ni Gideon Moi, kiti chake cha seneta Baringo kinaonekana kitaenda njia ya UDA. Yule ambaye anaweza sema amesimama na ni ng'ombe katika sehemu anayotoka ni Kalonzo Musyoka, lakini kwa kura zake ana labda kura milioni 1.5, ingawa wamesajili kura milioni 2. Hiyo milioni 1.5 si ya kutosha ya kusema kwamba utalazimisha kuwe na uchaguzi mwingine kwa sababu hakuna yule ambaye alifikisha 51%. Cha pili, si nyingi za kutosha kusema kwamba usipoingia mrengo huu ama ule basi utamfanya yule mwingine aanguke. Ukifanya hesabu hizo, inawabidi watafute muungano wa kuingia. Mudavadi akaona hesabu hizo, ye na Wetangula wakajiingiza katika UDA, wakafanya Kenya Kwanza Alliance. Nadhani yule ambaye ni Kalonzo Musyoka anafikiria ile ile.
Lakini mafikira yake yamegonga mwamba kidogo. Mwamba ni nini? Mwamba ni Charity Ngilu, mwamba ni Kivutha Kibwana, mwamba ni Alfred Mutua. Wale ambao ni magavana ambao wapo sasa hivi wana uwezo wa kuwashawishi wale wapigaji kura kule, na wote wamesema wako ndani ya Azimio. Kwa hivyo yuko katika nafasi ambayo ni pagumu na pagumu zaidi. Mawaidha yangu kwake ni asiwe mgumu wa msimamo, ajipeleke katika mrengo ule ambao anataka, afanye negotiation zake ili aipe Kenya nafasi ya kufanya kura mara moja, tumalize, tujue nani ni rais, tuendelee kujenga nchi.
Naam.
Na nafikiri tuende kwa mapumziko, lakini kwa dakika moja tu Bina, kwa dakika moja kabla ya mapumziko. Kwa kifupi, nafikiri kwa unasikiliza kwa makini, umeambiwa kwamba ujana sio umri, umeelewa?
Uongozi.
Wala ujana ni uongozi na uongozi pia sio umri.
Uongozi, yeah, wala sio. Naam.
Unalizungumziaje ile kwa sekunde kadhaa?
I agree, nakubali na hiyo, but also at the same time tunafaa tuangazie if today, for instance, kijana angesema anataka, let's say, kuvie for the presidency because ako na hekima ya kutosha ya kutafuta kuwania hiyo kiti, hii terrain, hii njia yenye anataka kupitia inaweza pitika kweli? Saa hizi na umesema dakika moja, saa hizi unasikia ni IEBC ilipitisha hii Campaign Financing Act inasema at least president asitumie more than 4 billion kutafuta hiyo kiti, si ndio? 4 billion. President anapata 2 million per month, sio? Mshahara yake, for instance, anapata 2 million, hatujui allowances, 2 million. Ukifanya 2 million times 12, hiyo ni ngapi? 24 million, right? Kwa mwaka. Hiyo ni kama hajaguza hiyo pesa. 24 million times 5 ni 120 million. 120 million, ile pesa president anapata peke yake kama mshahara haitoshi hata a quarter billion. Na unasikia anafaa kutumia 4 billion kutafuta hiyo kiti. Vijana wangapi wako na hiyo pesa ya kutafuta hiyo kiti? So hata kama we ni kijana na uko na hiyo hekima na unataka kujitokeza kwa hii kiti, hii barabara ya ndio ufike kwa hiyo kiti, zile changamoto ziko hapo, utaezana nazo? Utaezana na hizo changamoto ndio uweze kufika pale hata ukiwa na hiyo hekima? So I think at the end of the day lazima pia tuangazie ni changamoto gani apart from hiyo umri tunasema, because at the end of the day pia vijana wako na ideas wanaleta kwa meza, but apart from ideas there's so much that it takes to actually win any political seat in this country.
Nataka ushikilie hapo, tarudi tuwe tueleze zaidi kwa kirefu. Anasema kwamba hela sio chochote kile. Anasema hekima bila hela haitasaidia kuweza kuhakikisha kwamba kijana anatimiza malengo. Tutazungumza kwa kirefu zaidi, maanake bado kuna miungano, kuna harakati.